Wanapoona majina matatu wanafikiri kuna nafsi tatu. Biblia iko kimya, haijasema. Nikwambie chanzo cha utatu ulianzaje? Nafsi tatu. Baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani, kanisa la mwanzo kabisa kulikuwa na utata namna ya kutofautisha huyu baba tumweke wapi, huyu mwana tumweke wapi, huyu roho tumweke wapi. Kulitokea makala mbalimbali, mawazo, komenti mbalimbali, watu walijaribu kutoa shauri mbalimbali wanavyoelewa juu ya kuwaunganisha Baba, Mwana na Roho. Mwandishi mmoja ambaye ni maarufu sana katika historia wa Kikatoliki anajulikana kwa jina la Tertullian, ndiye aliyetoa makala, maandishi haya kwamba yeye anavyoelewa kuna nafsi tatu. Iko nafsi ya Baba, iko nafsi ya Mwana, iko nafsi ya Roho. Akatoa ufafanuzi.